Bado iko salama na tuko salama, lakini tunafahamu kwamba dunia nzima nchi mpaka sasa ni zaidi ya 100 zimekwisha athirika na ugonjwa huu mkubwa sana, na nchi mbalimbali duniani zinachukua hatua kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo nipo hapa kuwapa confidence pia kwamba nchi yetu hatuwezi kuendelea kujinasibu kwamba kwa sababu hatujapata haya maradhi basi watu waendelee tuna shughuli zao kama kawaida, kila kitu kiwe kama kawaida. Hapana. Kwa hiyo niwajulishe tu kwa kifupi sana, ziko hatua ambazo zinachukuliwa ndani ya taasisi, ndani ya wizara moja moja ambazo watakuwa wanazieleza, lakini baadhi inaweza kuzifafanua kama itahitajika. Lakini zipo hatua za kitaifa, na kwenye hatua za kitaifa tunapima kwa sababu kila nchi inapima kiwango cha uwezekano wa kuathirika, lakini vile vile ziko nchi ambazo zimetangaza hatua baada ya kuathirika. Kwa hiyo sisi niseme tu Watanzania waendelee kuchukua hatua kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza, na Wizara ya Afya inaendelea kutoa taarifa kitaalamu ufanye nini kipindi hiki ambako bado maradhi haya hayajaingia nchini. Lakini sisi kitaifa kuna hatua kubwa tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni kwamba kila mgeni anayeingia nchini anakuwa scanned pale, iwe ni airport, iwe ni bandarini au maeneo mengine ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ambayo kwa namna moja au nyingine wageni wanayatumia kuingia nchini, kuna wataalamu pamoja na hizo sanitation, kuwekwa vifaa vya kunawia, kuondoa bakteria na vidudu vingine, lakini tunapima, na joto likizidi kiwango cha kawaida cha binadamu, assumption namba moja ni kwamba una tatizo, na ili watu walielewe. Manake juzi ilitokea kuna mtu mmoja Kilimanjaro joto lilizidi, kuchukuliwa tu na ambulance kwenda hatua ya pili ambayo nitaieleza tayari. Watu mitandaoni, kuna corona, kuna corona. Naomba ili Watanzania, nyinyi waandishi mtusaidie lifike kwa Watanzania. Hatua ya kwanza ni kupima joto. Hatupimi corona airport. Labda ili nirudie tena. Ukiona mtu kachukuliwa na ambulance airport, sio kwamba ana corona. Hakuna kipimo cha corona airport au bandarini. Kwa hiyo kama ilivyo Ebola na maradhi mengine, kwa hiyo wanasema kwa sababu ni homa. Kwa hiyo joto likiwa juu, kanuni ya kwanza ya kiafya ni kwamba tutakuchukua. Kwa hiyo hatua ya pili, kuna kitu kinaitwa isolation center. Hiki ni kituo sasa, kwa sababu umeshahisi kwamba huyu mtu kwa sababu joto liko juu inawezekana ikawa corona. Hatua ya pili ambayo nchi yetu imeichukua ni kuweka vituo maalum vya kuwatenga hawa wagonjwa, washukiwa wa ugonjwa. Kwa hiyo ukipelekwa kwenye isolation center ndiko ambako sasa taratibu za vipimo zinafanyika, na vifaa vyote tunavyo kupitia maabara yetu ya taifa vya kupima na kubaini kwamba ni corona au sio corona. Sasa ukibainika una corona, ndio hatua ya tatu ambayo tunashukuru bado hatujafika huko. Ikibainika una corona, kuna kitu kinaitwa isolation center au hospital. Kwa hiyo kuna hospitali, labda ili niliseme, kuna hospitali karibu katika kanda zote nchini ambazo zimetengwa maalumu ikitokea kuna mgonjwa au mwathirika wa corona, kwa sababu huwezi kupelekwa wodi ya kawaida. Sasa vitu vingine Watanzania tujifunze tu hata mitandaoni.